As in the previous game, in this tournament there's no time for preparation, just recovery training yesterday with the players who played before yesterday, because they needed a great recovery after all the kicks, extremely and serious kicks we received. And for the other players, normal training 2 days before a game, and today we will finish with the preparation, and we will decide which players are in the best conditions to play tomorrow the semi-final. A semi-final that I hope it's going to be a different game. We are going to face one of the best Tanzanian teams, and I hope they are just interested, as we were from the very beginning of the tournament, in playing football, not in something else, not in injuring players, not in turn a football game into a battle or to be violent. And I also hope the referees behave normal and don't protect any player in the field, because there are not local players anymore. So I hope for the first time in this tournament we are going to play two teams that are only interested in playing football, and from there we will see which one is the best. And for us it's going to be a really tough game. It's difficult for us to play in such a small field with this not good surface. But anyway, we are trying from the first game, and we are trying to play our best players. We are trying to play our best football, because we are coming here to give some fun, some joy to the people who are supporting Simba in Zanzibar, and this is what we want to continue doing. We are behaving with responsibility from the first day, and from now on, I hope from the rest of the areas in this tournament, everybody also behaves with the same responsibility towards us.
Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi, mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.